Tumekusanyika hapa kwa lengo la kuiadhimisha siku ya usajili Afrika. Maadhimisho hayo hufanyika kila mwaka tarehe 10 Agosti katika nchi zote za Afrika. Hivyo, Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar tumeona ipo haja ya kuadhimisha siku hii katika kijiji cha Ukongoroni, mkoa wa Kusini Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya usajili Afrika kwa hapa kwetu Zanzibar ilianza kuadhimishwa kupitia Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar mnamo mwaka 2018 katika kijiji cha Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja. Wakala inaendelea kuiadhimisha kila mwaka katika mikoa tofauti Unguja na Pemba. Hadi kufikia leo tunaiadhimisha katika kijiji hichi cha Ukongoroni. Kwa hakika hili ni jambo la faraja sana na kujivunia kwa kuiadhimisha siku hii muhimu hapa Ukongoroni. Mheshimiwa mgeni rasmi, sababu kuu zilizosababisha kuchagua kijiji cha Ukongoroni kufanya maadhimisho ya siku hii, ofisi ya wakala iliona kijiji hichi kipo mbali sana na ofisi za usajili za wilaya. Hivyo wananchi wanapata shida kutokana na masafa marefu ya kuzifikia huduma muhimu za matukio ya kijamii katika ofisi za usajili za wilaya. Vile vile ofisi imeona kuna haja ya kuongeza uelewa zaidi kwa wananchi kuhusiana na masuala ya usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar katika kijiji hichi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya wakala inatarajia kwamba baada ya shughuli hii wana Ukongoroni wote na vijiji jirani watafaidika na huduma za wakala ambazo zimewafuata kijijini hapa. Kwa maana tukimaliza shughuli hii, usajili wa vizazi, vifo, ndoa na talaka vitakuwa vinafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni bahati ya kipekee kwa kijiji hichi kupatiwa fursa hii, maana kuna baadhi wameshafikia umri wa miaka 18 lakini hawana vyeti vya kuzaliwa na wanakosa haki za msingi ikiwemo kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, mikopo ya elimu ya juu na hata kumiliki maeneo katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar ni mamlaka iliyokasimiwa majukumu ya kusajili matukio ya kijamii chini ya sheria nambari 3 ya mwaka 2018, ikiwemo jukumu la kutoa vyeti vya kuzaliwa, kifo, ndoa, talaka na kadi za utambulisho wa Mzanzibari mkaazi na wasio Wazanzibari wakaazi. Vile vile wakala inawajibika katika kutunza taarifa zinazokutokana na usajili huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa takwimu za Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii, hali halisi ya usajili Zanzibar imekuwa kwa kiwango kikubwa hadi kufikia mwezi wa 6 mwaka 2021 2022 tumefanikiwa kusajili wananchi 74,779 sawa na asilimia 75 kwa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiuangalia mkoa wa Kusini hadi sasa tumefanikiwa kusajili wananchi 2977 ikiwemo wanawake 1477 na wanaume ni 1500. Wote hawa wamesajiliwa katika mwaka huu. Tukiangalia takwimu za usajili za Ukongoroni bado haziridhishi kwa mwaka huu kwa mwaka 2021 2022 waliofika katika ofisi za wilaya za usajili kituoni kwetu pale Dunga wamesajiliwa wananchi 12 kwa mwaka, pamoja na kuwepo kwa mfumo wa kielektroniki ukilinganisha na vijiji vingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii imefanikiwa kutoa huduma zake za usajili kwa kupitia mfumo wa kielektroniki kwa kiwango kikubwa ili kurahisisha huduma za usajili ziwafikie wananchi katika wilaya zao ili kuondosha usumbufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala imepeleka mifumo ya usajili na watendaji wake kwa baadhi ya hospitali ili kurahisisha usajili kwa wakati na kuwapatia wananchi vyeti vya kuzaliwa ndani ya siku moja. Kwa kupitia huduma hii ya cheti cha papo kwa hapo, hata katika ofisi zetu za usajili za wilaya nazo pia zinatoa cheti kwa siku moja. Ila kwa wale wanaofanya usajili nje ya wakati wanatakiwa kufika katika ofisi zetu za wilaya kufuata taratibu zilizopangwa na ofisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wakala wa usajili wa matukio ya kijamii inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuweza kutunza, kukuza usajili Zanzibar ili kupata takwimu sahihi kwa ajili ya mipango ya serikali. Hivyo wakala imeanzisha usajili wa hapo kwa papo, hususan cheti cha kuzaliwa cha ndani ya wakati kwa wale wanaojifungulia hospitali na hata nyumbani mara tu wakifika kwa sheha wa eneo husika ili kupatiwa stakabadhi ya kizazi hai, naye pia hatosumbuka kupata cheti. Ndani ya siku moja anapatiwa cheti chake katika ofisi ya usajili ya wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala imeanzisha mkataba wa huduma kwa wateja. Mkataba huo umebeba dhamira ya kumlinda mteja na kupata haki zake za msingi. Hivyo wakala kwa mtazamo wa karibu imeonyesha kuwajali wananchi wake kwa kuanzisha mkataba huo ambao utawapa mwongozo mzima wa usajili. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala imeona pia ipo haja ya kuitafsiri sheria nambari 3 ya wakala kwa ajili ya kurahisisha wananchi kuijua haki na wajibu wa kufuata katika shughuli za usajili wa matukio ya kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuongeza ubora katika utoaji wa huduma kwa wananchi, wakala imeamua kuanzisha usajili wa vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi kupitia mtandaoni na baadaye mwananchi kufika katika ofisi za usajili za wilaya kwa kukamilisha taratibu za usajili na kupatiwa kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi. Hivyo wananchi tusiwe nyuma katika kufuatilia haki mtandaoni na katika ofisi za usajili za wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo ofisi ya wakala imefanikiwa kupunguza malalamiko ya usajili wa vyeti vya kuzaliwa vya nje ya wakati kwa kupeleka huduma hii katika ofisi za usajili zote za wilaya Unguja na Pemba. Hali hii imeondosha msongamano wa wananchi na kupatikana vyeti kwa muda mfupi ukilinganisha na hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Kuna tatizo la uhaba wa wafanyakazi katika maeneo tofauti ya kazi ikiwemo katika ofisi zetu za wilaya, hususan wafuatiliaji wa huduma za vyeti vya kuzaliwa vya nje vya wakati katika shehia husika. Wakala inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa vitendea kazi ikiwemo samani, yaani viti na meza katika ofisi zote za wilaya. Vile vile kumekosekana uadilifu kwa baadhi ya wananchi wanatoa taarifa za uongo na kusababisha usumbufu kwa watendaji wetu. Wananchi hawana uelewa wa kutosha juu ya suala nzima la usajili wa matukio ya kijamii hususan wanafunzi, na ndiyo maana wanaleta msongamano mkubwa baada ya kumaliza masomo yao. Vile vile wakala haijaweza kufikisha mifumo ya usajili katika hospitali zote za Unguja na Pemba. Mifumo ipo katika baadhi tu ya hospitali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala imepanga mikakati mbalimbali kuweza kuzikabili changamoto hizo ikiwemo kuendelea kuomba wafanyakazi kupitia Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora ili kuweza kutatua tatizo hilo. Vile vile wakala imefanya jitihada za makusudi za kutafsiri sheria ya wakala kwa lugha ya Kiswahili ili kuwarahisishia wananchi kuijua sheria hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala imefanya jitihada za makusudi kutafuta washirika wa kimaendeleo ili kuondosha changamoto zinazoikabili wakala. Vile vile wakala imeamua kuongeza vipindi mbalimbali vya uelimishaji katika ngazi za shehia ili kukuza uelewa wa usajili wa matukio ya kijamii kupitia redio jamii, redio za serikali, televisheni, kukutana na masheha pamoja na mashehe na viongozi wengine wa dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho, wakala wa usajili wa matukio ya kijamii inategemea mashirikiano makubwa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kusini na mikoa mingine ili kuweza kufanikisha shughuli zetu za kila siku. Hata hivyo, ni mategemeo yetu kwa wakuu wa mikoa tuongeze nguvu kwa wakuu wa mikoa kuongeza nguvu ya kutoa elimu kwa masheha, hususan ndoa na talaka bado haijaeleweka kwa wananchi. Pale mnapokutana katika vikao vyenu vya kawaida, tusaidieni hili kwa sababu wao ndio mabalozi wazuri kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala inapenda kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja kufika katika ofisi zetu za wilaya mara tu baada ya kutokea tukio la kijamii ili Ikiwa cheti cha kuzaliwa, kifo, ndoa, talaka na vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi, ili kujisajili kwa wakati na kuweza kuondosha usumbufu na kuepukana na vishoka wasiopendelea maendeleo ya wananchi. Kwa pamoja, wananchi wa kijiji cha Ukongoroni, na leo tulifanye leo, tusingoje kesho. Tukio la kijamii likitokea, hapo hapo tujitokeze kwa sheha tukajisajili. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia nafasi hii binafsi kukushukuru mkuu wa mkoa wa Kusini kwa kukubali kutuunga mkono katika kuadhimisha siku ya usajili barani Afrika. Pia nawashukuru wenzetu wa UNICEF kwa kuweza kushiriki nasi kwa namna moja au nyingine ili kuweza kuikamilisha shughuli yetu. Pia natoa shukrani za dhati. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa vyombo vya habari waliohudhuria katika hafla hii adhimu, na sijawasahau na kuwashukuru wasanii wetu jinsi walivyohamasisha kupitia igizo na utenzi. Pia natoa shukrani kwa sheha na wasaidizi wake pamoja na mkuu wa masheha nasi kuadhimisha siku hii. Na mwisho, napenda kutoa wito kwa jamii kusajili matukio ya kijamii kwa wakati ni muhimu sana kwa mafanikio ya taifa ikiwemo sensa. Itapofika tarehe 23 mwezi wa 8, sote tuweko majumbani kwa ajili ya kuhesabiwa. Asanteni kwa kunisikiliza.